Hichi cha kusubiri, kuna wenzetu wengi ambao hawapo tena, sisi tupo. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie afya, atupe mafanikio katika maisha yetu na atujalie tuwe ni waja wake ambao tutaimiliki pepo yake. Zaidi ya hayo, nimepewa nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi, lakini kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, nataka nitumie nafasi hii kusema maneno mawili matatu. Haya yote ambayo mmeona hapa yamefanyika mbele ya macho yetu ni juhudi ambazo tunazifanya sote kwa ujumla wetu, kuanzia walimu, kuendea wazazi na kumalizia wanafunzi. Huo mshirikiano ndio unaotupeleka kwenye mafanikio haya. Ningeliomba tuendeleze, tuuzidishe na uwe bora zaidi kuliko hivi ulivyo, ili yale matarajio ya mafanikio yaweze kupatikana. Jengine ambalo nataka nikumbushie tu ni kwamba skuli yetu ni skuli binafsi, ni skuli ambayo harakati zake zinaenda kutokana na malipo ambayo wazazi mnalipa. La kusikitisha ni kwamba baadhi yenu wazazi mnakuwa wazito wa kutoa zile ada za watoto wenu. Msipotupa ada, si kweli kwamba tutaweza kufanikisha yale malengo yetu. Najaribu kuhimiza, najaribu kusisitiza kwamba wazazi msisahau wajibu wenu. Watoto wanasomesha, watoto wana walimu, watoto wanapanda magari, watoto wanakula chakula, vyote hivyo ni gharama. Na wakumbushe wazazi kwamba kila mzazi akumbuke wajibu wake, kila mzazi akumbuke wajibu wake, ajitahidi kadiri uwezo wake, basi asilimbikize madeni na wala asimtoroshe mtoto wake kumpeleka katika skuli nyingine kwa kudhani kufanya hivyo ndio amefanikiwa. Nashauri kama mzazi mambo yamekuwa ni ngumu, basi aje skuli tuzungumze, tutakubaliana kuliko kutekeleza hayo ambayo nimeyazungumza kabla. Nitumie nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi, kwa sababu hii nafasi ni ya kwanza, si ya kwanza. Mimi nimechukua swala mgeni rasmi, karibu, nafasi ni ya kwako.
Pili, namtakia rehma na sala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye aliyetufanya sisi tuwe Waislamu na wazee wetu waliotuzaa sisi. Sherehe hii kama hii ilikuwepo wakati mimi ni mwalimu hapa, lakini leo sherehe nimeiona imefana sana, imefanya mengi, imeonyesha mengi. Kwa hivyo hotuba yangu haitakuwa refu kwa sababu sikuwa na muda wa kuiandika, ila naitoa kama ninavyoiona. Kwanza nashukuru walimu wote kushikana pamoja wakaweza kufanya jambo hili, na pia nashukuru wazazi kushikana na walimu wakaweza kutoa waliweza kutoa, na ile ruhusa tu kwamba watumieni wanafunzi wetu kufanya jambo lino si dogo. Kwa hivyo hapo nashukuru sana. Katika nasaha zangu zinaanzia kwa walimu. Walimu mlipofika ni pakubwa, lakini si mbele yenu. Kwa hivyo nawaomba muendelee na juhudi zenu hizi na muanzishe nyingine za kuweza kuwaendeleza wanafunzi wetu hao. Niliyopo mbele yangu katika akili yangu, baada ya kuangalia vijana walivyoweza hapo kufanya, na pia naomba viongozi wa skuli hii. Ni skuli ya Istiqaama. Istiqaama ina daraja, ina daraja kimataifa, ina Istiqaama Tanzania, ina Istiqaama na Zanzibar, kuna Istiqaama mkoa, wilaya na mashuleni. Naomba tumieni hizo ngazi ili kuwafanya wenzetu walioko juu waione kama ni skuli Hii imefanya vizuri. Natoa rai, video clips zilizotendeka leo hapa zirushwe ili ziwafikie viongozi wakuu wa Istiqaama, zisibakie katika simu zetu. Hizi video zote zirushwe na watu wa Istiqaama kazi mbalimbali waone maendeleo ya shule yetu. Na hivi ndivyo wanaofanya wenzetu, wakifanya jambo lao na wao kidogo wanalipeleka juu, watu wakiliona washtukia watu wanalipenda na wanalizawadia. Hiyo ni fahari kwa skuli yetu. La mwisho, kwa sababu nilivyosema sijaipanga wala sijaandika, yatoka tu. Kwa sababu gani? Nilikuwa mwalimu, kwa hiyo anakuja tu. Kwa hiyo la mwisho, nyote nashukuru na naombea Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu atutie imani ya kupenda elimu na kupenda elimu zote dunia na akhera, na tuwaweze kuwalea watoto wetu na wao wapende elimu, wapende elimu, wasiwe watoro skuli na wasiwe ambao hawafanyi kazi za skuli kama mchezo walivyoonyesha pale. Kwa hiyo la mwisho ni hilo, nisiwaeke sana. Wabillahi tawfiq.
Asante sana. Tuseme na KGs.
والدنيا كعطشتنا على يد كل ذي علم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح بها هجر الوفاق النوم في ليلة. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها جرى الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحث أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر
فليقولوا عن حجابي،
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
حاولوا أن يخدعوني، صحت فيهم أن دعوني، سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون.
لن ينالوا من إبائي، إنني رمز النقاء، سرت والتقوى ضيائي خلف خير الأنبياء.
إن لي نفسا أبية، إنها تأمى الدنية، إن دربي يا أخي قدوتي فيه سمية.
فليقولوا عن حجابي،
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال.
من هدى الدين اغترافي.